Inakuwa vipi inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Mwijaku ameweza kufanya interview na kuzungumza kuhusiana na ugomvi wa Mojay pamoja na Gigy Money. Na Mwijaku hapa amezungumza kwa hasira sana, amezungumza maneno mazito sana kutoka moyoni, lakini yeye kitu ambacho anakisema ni kwamba Mojay amekosea sana kugombana na Gigy Money. Mojay anapaswa muheshimu Gigy Money kama mwanamke ambaye kamzalia mtoto, lakini pia anapaswa aelewe kwamba endapo yule mtoto Maira akikuwa mtoto wao, lazima ataona haya mambo. Mtoto aje akute kwamba baba alikuwa anamchukua mwanamke wake, wanakuja kwa mama na kumpeleka polisi kwenda kumfungulia mashtaka tofauti tofauti. Yule mtoto akija kuwa na cheo kikubwa nchini atamchukuliaje Mojay? Unaona bwana. So amezungumza mambo mengi kweli kweli Mwijaku, na tumsikilize hapa Mwijaku akiwa anazungumza.
Mwambie moja hii katika siku ambayo amenidisappoint ni leo. Mwanamke uliozaa naye, mwanamke ambaye anakulelea mtoto wako, huwezi kumpelekea polisi kumtia ndani. Na kuanzia leo nitamchukia sana Mojay. Yule dada asione Gigy anasimama kwenye Insta anaongea maneno magumu, anamchamba, ni wivu. Na katika Uislamu wivu kwa mwanamke ni sunna. Anampenda Mojay, anafanya yale yote kwa sababu anampenda mwanamke mpaka anakuzalia, manake amekupenda. Anaongea Gigy sio kama anaongea kwa kumchukia, anaongea kwa wivu. Anatamani hata awe mke wa pili kwa Mojay, lakini Mojay inabidi ajifunze, mwanamke mpaka amekuzalia manake anakupenda, anakulelea mtoto wako. Leo klipu inakuwa inaishi, anaonekana Mojay anampeleka polisi mzazi mwenzie. Imagine yule mtoto akipata uongozi atakuja kuwa na hali gani? Atamtazama vipi babake? Kama atakuwa Mojay amepata vishawishi vya mwanamke wake, mkewe alikuwa ndani kumfungulia mashtaka Gigy, amenidisappoint. Astaghfirullahul azim wa na'udhu billahi min dhalik. Mojay, mtake radhi mzazi mwenzio, umefanya kosa kubwa sana kumpeleka polisi. Mimi
Sasa baada ya kuwa amezungumza hivyo Mwijaku, huyu akaja akasema kwamba Mwijaku katika siku ameongea pointi baba ni leo. Huyu akaja akasema kabisa kabisa. Mwingine akaja akasema mwanaume mwenyewe sasa boga boga tu. Unaanzaje kumpeleka mzazi mwenzako polisi? Kwa sababu kwamba tuende mbele turudi nyuma, hawa watu bado wana mahusiano. Mimi baada ya kuona tu mwanaume hajishughurishi tu na chochote kuhusu mtoto, nimesha mfuta kwenye maisha yangu. Yaani hata jina lake ni mpaka niumize kichwa. Akaja akasema shida sio kuachana, shida ni malezi, hatoi huduma, inauma. Huyo mwingine pia akaja akasema leo kaongea kama watu milioni. Kwa sababu kwamba akitulizaga kichwa akaweka uchawa pembeni, anaongeaga pointi sana. Kwa sababu kwamba Mwijaku hapo chaji yako iko full, subiri baki asilimia 15 imekatakata. Akaja akasema kwamba kumekucha, top kimefika sehemu husika kwa DC. Mwingine pia akaja akasema kwamba mke wa Mojay anaonekana mkorofi, itakuwa ndo kamshawishi mwanaume wake waende polisi. Pia akaja akasema kote kaongea vizuri, ila hapo kwenye Gigy ngoja mwenyewe aje. Kwa sababu kwamba tangu nimjue ndo kitu cha maana alichoongea leo, ila walai Mojay sio mwanaume. Kwanza ndo amemtumia yule kwamba kwanza ndo amemtuma yule kamba eti ni mwanamke kamwataki Gigy Money kwenye ICU, na yale yote ni wivu tu. Anasema kwamba wadirizi ambazo Gigy Money anapata mwaka huu. Sasa it means yule sio mwanaume kabisa. Anajiuliza kwa nini haoni kuwa Maira anakuwa, bali ya kuwa hamsaidii chochote. Si angefurahi kuwa hata Gigy Money anapambana kwa ajili ya kutimiza majukumu ya mwanae? Yule mwanamke sasa shame on her. Tunasubiri aachike maskini ya Mungu ndo tutamwambia koze nao anadhani kuwa anadhani kuna anachomzidi Gigy Money. Kwa sababu kwamba huyu jamaa nilikuwaga namtetea, lakini kweli ni mpumbavu. Huwezi mchukulia mwanamke polisi kisa mwanamke mwingine. Da, ugomvi ni mkubwa mno. Ugomvi ni mkubwa mno.
Kazi nenda. Kati ya polisi wananifuata ni moja. Moja anakuja kunisaidia mimi. Kaka, huwezi kuniafikiria siende sasa polisi anibebe. Naweza Nikakataa kwenda sababu sijui kosa langu na una warrant ya kunikamata. Show me the warrant kunikamata.
Wite.
Nionyeshe warrant ya kunikamata, nijoeni mnibebe. Eti jamani, nibebe kaka, sijui wewe ni polisi, nilikuwa nashuka nawe vizuri, siniongeleshe vibaya kaka, una akio.
Hebu
Uninayapitia nyinyi mnisumbue mwelewi. Cheka, wewe si mwanaume.
Mambo
Cheka. Cheka.
Witi.
Nionyeshe warrant, nipeni warrant.
Njoo na nani? Na haya na mimi afisa polisi niko kwa ofisi yangu kwa upelelezi.
Najua hiyo ni warrant ya kunikamata. Lazima unionyeshe warrant ya kunikamata. Kosa gani la jinai?
Kuna kesi imetumiwa matumizi mabaya ya mtandao hapa.
Matumizi yapi ya mtandao mabaya ambao kakaangu amekuonyesha mteja wako? Naomba uniambie nimemtukana. Hii ni RB, hata mimi nikafungua kesi nikawa na RB warrant ya kunikamata.
Witi njoo.
Kuiti.
Njoo, tulia hapo. Ehe, Gigi.
Nakusikiliza.
Unaweza kuongea?
Amvue na ninyeshea na nyinyi ndio watu wa kwanza naongea na nyinyi nafungua siku.
Yes.
Ndio.
Tunaenda hospitalini polisi.
Tunaenda, sijakataa.
Ushaelewa? Unajua maana warrant?
Najua nisingeulizia.
Warrant ni nini?
Kithibitisho cha kuonyesha wewe kweli unaweza kunikamata mimi. Na kuja nyumbani kwangu kwanza.
Warrant, nisikilize basi. Warrant ni hati inayotolewa na mahakama kumkamata mtu.
Na mimi kesi yangu na moyo mahakamani, lazima mahakama itoe warrant nikamatwe.
Tumekuja kwa nchi ya kwako kama mlalamikaji au tumekuja kwako kama mtuhumiwa kwa issue nyingine?
Amepiba. Mimi natumiwa kwa kosa gani hivi kweli nikatuhumiwe kaka? Na yeye Mungu huyo.
Wewe Gigimani?
Sijui mnalipwa hapana mimi Gigimane kweli. Na huyo alonishtaki ni moje?
Gigimani. Unaitwa nani? Gigimani eh?
Gift Stanford Joshua.
Sawa. Nafikiri tumekuwa tumejishajielezea issue yako. Wewe sinaona kesi yako ya msingi. Na
Mimi sina kesi na huyo baba jamani, nishalizika na mwanangu na Lea.
sawa basi.
Angelizika na ndoa yake akaisha. Hujui unaponisumbueni. Mwanangu anakutana na polisi anarudi shule. Wewe ushawahi kuishi maisha hayo? Dada, mwanao anaishi hivi? Mnampokea mwanangu nyinyi, mko kazini, amevaa nguo ya shule, mmeishi hivi? Eti twende, naenda twende. Twendeni. Siogi, sivai nguo, sijapata nguo ya ndani, twendeni. Jirani, asante, Mungu akubariki. Nashukuru. Tunaenda. Wapi? Napanda. Ah, mmekuja. Wait, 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 wait. Familia imekuja kunikamata, mke wake na mwanae. Ila kumbe dada, unaweza kuja, kuna polisi, hauwezi kumwambia mmeo aje na kumuona mwanangu, si ndio? Unanirekodi? Mimi mwenyewe nakusnap kabisa.
Wewe ndio unapenda haya mambo.
Mimi ndo nataka dunia ijue.
Wewe ndio unapenda haya mambo.
Nyinyi ndo mnapenda kwa sababu
Wewe ndio umetukana, wewe ndio chizi.
wewe ndo taila. Umeolewa na mimi? Wewe umeolewa na mimi? Nyinyi mmeweza kuja nyumbani. Usiniingize hivyo, kwa siezi, usiniingize hivyo nyinyi.
Utaenda.
Yaani nyinyi mnataka kunikomesha mimi? Hamwezi, hamujui. Yaani wewe umeweza kupaka mkorogo uje hapa kunikamata sio kumlea mwanao.
Ndio tutaona polisi washafika na labda sio labda sio
Wewe, mimi sifungwi wewe. Sifungwi. Apia vizuri. Umeona mwanangu? Mwanangu kabaki mwenyewe niende polisi.
chukua, yani unaingia ndani, mimi namchukua mtoto.
Sichukui. Wewe sitoki. Haya, siendi.
Wewe unaingia ndani, mimi namchukua.
Siendi. Yaani tumchukue mwanangu.
Wewe unaenda na namchukua mtoto.
Siendi na mwanangu mundani ya toki. Siendi wewe. Eti siendi. Nyie nielewa wewe. Afu sio maarufu, sijui unabishana na mimi kwenye yaani haya mambo ya kifamilia tutabishana mpaka asubuhi. Sasa mumeo mimi ndio nishatotoa naye. Na tumeenya hatari, tumeama vijumba hatari huyo. Yaani wewe huyo hata uishi naye vipi umwezi? Huyo ngoma nago yake mimi wewe kula migumu yako kimya kimya huko. Si unajua kuposti uwezo. Kweli kachana na mimi, kachana na mtoto. Sasa atamlea mwanae by fire by force, unataka nini kusumbue? Utakuja kulia hapa makongo unapiga magoti. Nitabeba hela zenu za kula maharage na mabia zote kwa ajili ya shule ya Maila. Unalijua hilo? Wewe unaijua serikali ilivyo sasa hivi? Unafikiri babake kafa huyo? Si ndio huyo babake unalala naye? Tena unachekelea kabisa tu umeolewa umeolewa. Kwa mahali kakulipia wewe au uongo? Ana hela huyo unafikiri? Kwa mimi nimfuatilie mtu ambaye ana hela saa hizi. Ungejua bwanangu nani wewe? Nimetulia kama moja hapa na dela nimevaa. Namfuatilia sababu nimezaa naye tu na jina lake alitoke ndani kwangu. Mtoto afisa usichokijua shoga yangu, watoto wa kike wenzao baba zao. Yaani watoto wa kike wenzao baba zao. Yaani hata umkwepeshe umpeleke Madagascar huyo mtoto umrudishe. Mtoto wa kike mwenzie baba yake. Yaani wewe Gigi yule mwenye panic panic nilikuwa nampenda shoga yangu. Sasa hivi sina muda naye huyo. Na nikimtaka wewe mimi naweza kumuita. Unajua kaja mara ngapi hapa? Unajua wewe Tulia kwenye ndoa, wenzao tutaki kuolewa. Hey, ndoa ndoana, shoga yangu. Wewe uliolewa tulia. Sisi ushukuru hata Mungu umeolewa na mpe na.